Kwanza tuanze na hiyo alafu nini kifuate.
Nadhani yes, nadhani ya kwanza ni poleni kwa sababu hii nchi imekuwa na taasisi nyingi zinaundwa, kwa maana hizi tume zinakuja kufanya ujinga, lakini for the record nadhani kama atakuja wakili Nshala ulimtaja, sidhani kama Tanzania imewahi kuwa na tume iliyotoa ripoti ya kijinga kama hii. Na niseme kuna swala fulani nishai kusema kwenye space hapa, mnachokiona kwenye hii tume ina majaji wawili, majaji wakuu wawili. This is exactly a picture of our court. Ukimsikiliza Chande ndio image halisi ambayo huwa ipo mahakama zetu, hasa kwenye masuala ambayo yana maslahi ya umma. Hii ndio huwa picha ambayo inakuwa played. Sasa mimi binafsi nimesikiliza ripoti. Itoshe tu kusema haiakisi. Kuna sehemu watu hapa walisema kwamba walau wamesema ukweli hapa, haiakisi chochote chenye dalili ya ukweli. Hata hiyo numbers kwamba labda wameua wanaume wengi ni matarajio tu ya kawaida, ndio maana nilitungia hapo kwamba kwenye hizi fracas katika maeneo mengi utakuta vijana ndo wengi kwa sababu wana uwezo wa kufanya hizo, lakini vile vile maybe majority wanaweza wakawa ni wanaume. It's something you can just imagine. Kwa hiyo haiakisi chochote. Sasa kwenye tume tumeona nini? Nadhani Msabaha amesema mambo mengi na sitarudia, lakini Chande amesema mfano ukisoma ripoti anasema iliandaliwa na watu walifunzwa, walikuwa trained, na akasema kuna kituo kimoja Dar es Salaam cha polisi, training center ilikuwa mita 10 ya hicho kituo, walisema kama watu 500. Lakini huko katikati ya ripoti anasema tume nyingine iundwe ije iseme kina nani walihusika. Akasema watu walilipwa fedha ili wa huko mbele anasema tume nyingine iundwe ije itambue nani ametoa fedha. So maanake ni nini? Maanake ni kwamba alichosema Samia wao wameamua kuiandika, alafu tume nyingine badala hata walau wadanganye wao, wanataka tena wengine wakuja kufanya hiyo kazi. Ukisoma na ukiskani hiyo ripoti walio hiyo statement ya walau ambayo imekuwa shared muda sio mrefu, utaona masuala mengi. Mfano watu wanaotekwa, na imesemekana hadharani mara nyingi sana, ni watu ambao wana element ya kwamba either ni wapinzani ama wanaharakati. Kina Soka, kina Mdude, kina Chaula. Wanasema kwenye hizo kesi 700 na ya hao watu waliopotea within that interval, hakuna mwenye alipotea kwa sababu ya mazingira ya kisiasa. Sio Polepole, sio Mdude ambaye hatuna. Ukisoma kitabu alioandika Mdude, anasema mimi sitawahi kutumia nafasi yangu kumuumiza mtu mwingine, even how horrible that person is, yuko tayari kutomuumiza. Kazi pekee ambayo tumejua Mdude amekuwa akifanya miaka yote ni harakati ya kubadilisha nchi hii, na ametekwa katika mazingira hayo. Chande anasema no cases like that. Kwa hiyo sio tu mauaji hayakufanyika in a very indiscriminate way, kwamba hata hizo zingine hazikuwa zikifanyika kwa sababu ya kisiasa. Amesema vitu vingi ambavyo ni vya kijinga sana. It is so bad to imagine this was the Chief Justice of a country. It's so painful. Lakini of course inaakisi uhalisia. Lakini mimi nadhani haya yalifanyika kwa maana mimi naamini and maybe utakuja kujua huko mbeleni, maanake alisema mwanzo tunatumia experts, wataalamu whatever, sijui satellite, watu wameleta affidavit.
Mimi naamini maybe wanadhani itamharibikia huyo Kotombiti, huyo aliyefanya hayo mauaji, na wanadhani wanahitaji ripoti ya kuja kusema ilichunguzwa, yeye hayupo na watu wa saiko zake za karibuni hawapo. Ndio maana hata sehemu pekee aliyotaka kulaumu akasema kukosekana kwa uwajibikaji, lakini kwenye serikali za mitaa huko chini. Lakini sisi tumemsikia Samia akisema moja, jiandaeni nyie wanajeshi kwa ajili ya uchaguzi. Akarudia akasema hakutakuwa na nywinywi wala nywinywinywi, mimi ndio kamanda mkuu, mimi ndio amri jeshi mkuu, hakutakuwa na nywinywi siku hiyo. Watu wale njooni mkapige kura, hakutakuwa na kingine. That was an order. Baadaye tumemsikia vile vile akisema kwamba kwani mnaolalamika watoto wenu wameuawa, mlikuwa wapi msiwarudishe barabarani? Vile vile akasema kwamba mnaosema nguvu imetumika kupita kiasi, nguvu ya kadri ilikuwa ni ipi? Chande is not saying about anything about that, kwa sababu anavyosema sijui wanaharakati, oh, sijui mitandao, no reform no election, Samia must go. Na ukisoma hizo mara ya kwanza anasema vichocheo, yani zile vyanzo, katiba, maskini, kukosekana kwa ajira, something detached from the reality. Hao watu kama kweli ni umaskini, yani, unajua it's so bad to use your 2 hours to listen something stupid as this, lakini ni muhimu kusikiliza kwa sababu inatuhusu sisi, inawahusu maelfu ya watu ambao wameuawa. Hizo namba anazosema wala hazina hata maana kuzirudia kwa sababu hazipo karibia na uhalisia. Sisi wote tumeona video, uhitaji kuwa mtaalamu wa chochote uone hiyo mauaji ilikuwa ni very systematic na indiscriminate. It was a very reckless shooting. Ndio unaweza ukaua watu, unaona kwenye hospitali miili imejaa kama magunia, alafu unakuja unaambiwa walikuwa watu 500. Is not possible. Is not possible. Lakini ndicho walichoamua wao kusema. By the way, jamani, unamtegemeaje aliyeua aseme nimeua kupitiliza ama kusema kwa kiwango kile ambacho alifanya? No, Chande is exactly trying to defend Samia and whoever was responsible for the killing, na ndio maana anatuambia tukasome ripoti ya haki jinai, kwamba kwenye ripoti ya haki jinai aliwalaumu polisi zaidi kuliko ambavyo angetakana alaumu hapa. Kwa hiyo kwenye hii anasema haki jinai, akawa analifaa haki jinai kwa sababu hawezi kusema. Mimi nimeweka hiyo walau kusearch sehemu anavyosemea kuhusu polisi, polisi, polisi. There is not sehemu pekee aliyosema kama kuna kauwajibikaji ndani ya polisi iwe ni personal, kwamba mwenye bunduki wewe ndo uwe unawajibika kwa matumizi ya bunduki yako. I understand ni kweli kwamba huwezi kusema nimeua kwa sababu nimetumwa, udhani kwamba wewe utaondoka kwenye liability, lakini haimaanishi aliyekutuma hawajibiki. Na katika mazingira kama haya, wanaosema kwamba hii ilikuwa, amesema haikuwa maandamano, ilikuwa ni vurugu. So anasemea upande mmoja kwamba ni vurugu, lakini hasemi namna ambavyo state was prepared. Kuna sehemu anasema polisi walikuwa hawajui, walikuwa tu kwenye vituo hawana silaha. Jamani, sisi wote ni Watanzania, tunajua mazingira yaliyokuwepo kabla. Walikuwa wanaandamana wanajeshi na polisi pamoja, wanafanya jogging kabla ya uchaguzi. Watu waliokamatwa kuelekea uchaguzi walikuwa ni wangapi? Hiyo mwezi mmoja kuelekea uchaguzi walikuwa ni wangapi?
That was meant for that. Na particularly watu ambao by the way walikuwa hawahusiki kwenye uchaguzi. Wengi walikuwa ni watu ambao wana position, hatupigi kura, vyama ambavyo vilishajiondoa kabla, lakini Chande na wenzake wameamua kufanya walichofanya. Na hao tunaoambiwa sijui iundwe baraza la wazee, wazee wenyewe ni kama kina Chande, kina Juma, kina sijui huyo aliyekuwa katibu mkuu kiongozi, ambayo is the clique of CCM guys ambao wamekuwa indoctrinated, hawawezi kutazama kuhusu kesho. Lakini nadhani hope ni kwamba hii dunia huwa inabadilika, na kama tungesema kuhusu sheria, kuua ni kosa, kumficha mhalifu wa mauaji ni kosa vile vile. Yaani ile purposeful intention ya kumficha muuaji asiwajibike ni kosa vile vile. Anachofanya Chande, naamini either yeye ama sehemu ya waliokuwa naye, hata hao wanaofichwa, kuna siku inawezekana kuna uwajibikaji. Mtakumbuka kwamba waliofanya Holocaust kuna watu wameshtakiwa 2023. Hitler alikufa 1945, lakini some of the peers waliokuwa naye, waliomsaidia afanye hiyo mauaji ya halaiki kama ambavyo imefanyika hapa, wamekuja kuwajibika walau somehow some 40 years. Naamini hata hapa itakuwepo. Hii kuambiwa sijui maridhiano, hii sijui kuambiwa kuhusu katiba is another delaying tactics ambayo itatufanya wajinga fulani wadhani labda hebu tushupaze shingo kidogo, kwa sababu walau sasa tukaridhiane, walau maybe tutapata katiba. Nothing is going to happen. Inawezekana mkapewa katiba ambayo ni kama ile sheria ya uchaguzi ya 2023 2024 ambayo imebadilishwa jina tu, lakini mifumo ya nchi imeoza mingi sana, mahakama, polisi, Ikulu, everywhere. Na ndio maana watu wanauliwa, halafu watu wanapiga makofi. Unajua ile kuna ile common sense, ikitokea matatizo makubwa kama haya, kuna ile uwajibikaji even personal. Mimi sijahusika kwenye wala kushiriki kwenye haya mauaji, lakini kwamba I am part of this system, I get out, natoka nje. Mimi maybe nilikuwa waziri, maybe nilikuwa mbunge, lakini nasema kuanzia mimi sasa hivi najitoa, kwa sababu siwezi kukuwa sehemu tu ya jina lenye ilishiriki kwenye mauaji. Lakini bahati mbaya hatuna hiyo morality, hatunayo kabisa. Lakini mimi naamini kwamba uongo itawekwa kupewa nafasi mara nyingi sana, lakini kuna siku ukweli utapindua uongo. There is a day, and I think we must be the people who have to cause this to happen. Mimi nadhani nisichukue nafasi kubwa kwa sababu nadhani watu wengi wanatamani kuongea, lakini hii ripoti haina, na Chande alishasema juzi kwamba kazi yetu sio kusema nani alihusika, ni kusema kwa kiwango gani ilitokea bila kumlaumu yeyote. Sasa hii tume ilikuwa na kazi gani? Mimi naamini ilikuwa ni kuprepare some defense somewhere. Maybe kuna siku tu tutakuja kuona. Bahati mbaya haki haitawasaidia. Unajua kuna wakati ukidanganya, you need to be smart. Unahitaji kuwa inawadanganya watu kama vile kuna hapa ni wajinga wanadanganya ambao sijui wanafikiria ni sijui wanadhani kila mtu anafanana kama wao. Na bahati nzuri au mbaya, sidhani kama tunafanana nao. We are so clever enough to understand this is madness, na haijaitokea. Mimi juzi ilitoka ripoti fulani ya Ngorongoro, nikawa naiangalia nikasema ripoti sana ya kijinga, lakini hii tume imefanya walioandika ripoti ya Ngorongoro kama vile walikuwa ni malaika. It's so stupid to watch this happens Na unadhani hii ni nchi yetu, tusonge namna hii ambayo imekuwa ikiendelea kwa namna hii? Mimi nadhani naomba niishie hapa.
Shukran sana.